Langu. Lete hela. Kumbe siku zote ninavyoachaga hela wewe ndio unachukua eh. Naomba lete hiyo hela.
Wewe bwana, mimi sijachukua hela bwana wewe.
Umndani tunakawia atakuwa amechukua nani?
Sasa mimi ndio nishakwambia sijachukua, labda panya kavuta je.
Kamote, naomba usinitanie, naomba ulete.
Hebu tulia huko. Nitakuja kulatua makofi hapa.
Yaani wewe umezidi kila siku wewe unachukua ndio kunywa pombe. Unataka mimi nile mawe humu, nichemshe mawe nile ama?
Nisikilize mke wangu. Naomba tu nistiri mwenzio. Nina mlupo huko. Umeniomba shilingi 10,000 na mimi sina 10,000. Jana tu nimetoka kupiga kawanzuki hapa. Nina hangover, sina hela pia.
Hebu nitolee pumbavu yako. Huo mlupo wako mtajuana wenyewe. Naomba utoe hiyo hela. Kamote.
Tulia huko, tulia huko. Unatafuta vita. Na tuendako mimi nitakuja kukupasua. Mimi ni mmeo, utabaki kwa mke wangu. Utulie, ukae kwa kutulia hapo pang'ang'a wewe.
Bwana umezidi wewe. Ah.
Tulia huko.
Kamote. Nakwambia leo utalala chini, mimi ndo nitalala juu.
Bwana we, mimi sijali. Kwanza nikilalaga na wewe huwa naumia. Mtu mwenyewe mkavu.
Wanaume wengine kama mbwa. Na utarudi wewe utaona.
Allah. Allah. Allah.
Ah, vipi shemeji, uko poa? Uko fresh kabisa? Ah, sasa jua linawaka. Jua linawaka kweli kweli.
Mm.
Sasa shemeji, mimi nimekuja. Huu mguu kwanza inabidi ushukuru. Unishukuru kwa sababu nimefika na nimekuletea kaneema kidogo. Na baada ya kuona kwamba kuna jambo zuri nimelipata, nikasema hakuna mtu mwingine ambaye ninaweza nikampelekea nikakusahau wewe. Najua wewe mwenyewe unaelewa ni wapi tumetoka. Umeona? Kwa sababu vitu vizuri inabidi tu tunasaidiana saidiana. Si unajua hata bwana mkubwa anaweza kasafiri siku na mimi. Sasa kitu ambacho nimekufuata ni jambo moja. Nimekuletea mchongo. Umeona bwana? Mchongo wenyewe huu hapa. Sio kwamba nakupatia. Umeona? Ehe, iPhone 14 Pro Max. Mpya ukiangalia ni nzima kabisa, nimetoka kuipokea asubuhi kwenye ndege, imetoka Dubai. Umeona? Sasa kulingana na vipengele vyangu, kulingana na vipengele vyangu nani shemeji yako yuko nyumbani kameagiza chips, sasa nimeangalia kidogo maokoto mfukoni nimekaukiwa. Umeona? Sasa kulingana na hilo nilitaka unizingatie, mimi nakuachia hii simu, unizingatie 100,000 tu. Sitaki hela kubwa, 100,000 tu basi, au 70,000. Umeona? 100,000 au 70,000. Baada ya hapo mimi na wewe tutajua.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ni kweli shemu. Hiyo simu mimi naitaka. Sema sasa maokoto.
Sasa 100,000 70,000 huna hivi nikuulize swali, unaweza ukapata sehemu yote simu kama hii kwa shilingi 100,000? Sema wewe mwenyewe iPhone 14 Pro Max unaweza ukapata kwa bei ndogo namna hiyo? Ah, jaribu kuangalia bana wewe. Jaribu kuangalia angalia, eh? Jaribu kuangalia angalia bwana, hii simu nzuri unajua, bado mpya kabisa, haina shida yoyote.
Ni kweli shemu, hizo simu nasikia zina ubora kweli. Na nzuri. Sema tu humu ndani nimebakiwa na hela ya kodi mwenzio.
Sasa kodi vipi? Sasa nikwambie kisiri moja. Mimi nyumba ninayokaa pale nina mwaka wa pili silipi hata kodi, sijalipa hata shilingi 100.
Ah, kweli.
Silipi kodi. Kwa cha kufanya unakuwa mjanja mjanja tu unaongea ongea, ulipi hata kodi. Sasa masuala ya kodi achana nayo. Kodi vipi wewe? Achana nayo masuala ya kodi, achana nayo. Wewe cha msingi atarudi bwana mkubwa, utamwambia mwambia tu hapo umenunua simu, atachekelea, atafly tu, mambo yataendelea. Kwa hiyo wewe haina shida. Wewe anyway nakusaidia. Nipatie 50,000 alafu mimi nawe baadaye tutajua. Wewe nipatie tu 50,000 kweli nini? Nipatie 50,000 mimi nawe tutajua.
Haya.
Fanya haraka haraka mambo ukichangamka wewe unakuwa. Shemeji unakawia sana shemeji. Watu wanataka wakafanye matumizi huko. Iko sawa sawa? Ehe. Hapa fresh. Hapa fresh. Sasa mimi naomba nisichukue muda sana. Ehe, basi simu yako hii hapa. Ehe, usianani sana, iko fresh. Kwa hiyo mimi ngoja niende. Niende sio bandia eh? Sawa sawa. Sasa mimi ngoja niende nikaendelee kufanya mambo yangu yaweze kukaa sawa. Baadaye mimi na wewe tutawasiliana. Tutajua tunafanyaje. Sawa shemeji?
Sawa.
Haya.
Hela ya kodi.
Kodi wapi bwana wewe unawaza kodi na wewe watu tunakaa kwenye nyumba miaka miwili mitatu hatulipi kodi?
Dada mwenyewe anaelewa hatulipi kodi. Umeona? Kwa hiyo cha msingi mimi na wewe baadaye tutawasiliana. Ila usije ukajaribu tukaanza kutafutana. Sawa?
Haya poa.
Ah, basi haina shida.
Poa, bye.
Haya.
Upang'aa kashalala. Sasa huyo kabla ya stori, ngoja nimfezeshe kwanza, afu baadaye tasomana. Inawezekana mchana kweupe unalala pang'ang'a.
Niende zangu kijiweni hapa sasa hivi, niingilie wapi? Niende kwa ule fundi simu nikamuulize kama ana simu nyingine.
Mimi nakwambia hivi, watu wengine wana mambo ya kifala sana. Yaani mimi siwa mind hata kidogo.
Mambo ya kifara vipi? Unajua nyie hapa mmekaa, yani mnapiga tu story ya mtafuti hela, mmekaa kaa tu. Yaani unajua vitu vingine kama hamna hela mnaomba hata ushauri. Tunawashauri namna ya kupata hela.
Hivyo mimi kwa kizangu timamu nikuombe hela au nikuombe ushauri wewe?
Watu na mifumo. He? Huyu naye kwa wewe kuomba ushauri kwangu mimi? Kwa mimi naonekanaje? Mimi naonekanaje?
Wewe chizi.
Haya, mtu anafika hapa, mtu wa heshima anaonekana nani hapa? Ah, mtu wa heshima anaonekana nani? Ah, mbona usicheke?
Wewe chizi.
Mbona
Oya mshikaji, tunachukuliana poa, si ndio? Oya nisikizeni washikaji. Ujue huyu mshikaji anazingua huyu. Mwanangu anazingua huyu.
huyu anaongea na nani?
Naongea na wewe mpumbavu wewe, sawa? Umeona mshikaji kaja home, sawa, kamkuta wife. Alafu hata kamuuzia simu, angalia simu. Hii ni iPhone Pro Max. Eti anamwambia hiyo iPhone Pro Max. Wakati hiyo iPhone 6. Alafu simu yenyewe haiwaki sasa. Eh?
Kwa unaongea nani sasa?
Naongea na wewe unataka yangu mwanangu.
Kwa hiyo ndio umewazuia hii simu.
Mimi nimeuza ndio, lakini nyinyi mnashindwa kunisaidia mkazima huu muziki, huyu jamaa kaondoka hapa.
Yangu simu mbovu kabisa hii. Baba shika.
Mwanangu wewe unazingua mwanangu. Ah, mwanangu sikiliza mwanangu.
Sikia, mwacheni mpige. Huyu ni mwizi, mwacheni mpige.
Oya nisikilize mwanangu.
Sio hivyo bwana.
Nisikilize mwanangu.
Ni masuala ya kuongea tu haya.
Mimi nachokitaka ni pesa yangu. Ujue ile ni hela kodi, simu yako hii hapa.
Babu, pesa yako ipatikane hivyo babu.
Sawa,
Kama umeibiwa mkande.
Oh mwanangu, kausha mwanangu, kausha mwanangu, sawa?
kama vipi?
Sasa ndio pesa yako afu
Kausha mwanangu.
Kama vipi mimi nirudishie hela yake? Kama vipi mimi nirudishe hela yake?
Eh.
Hela yenyewe sijui iko wapi.
Yaani mwanangu unazingua ujue.
Hela hata hela yenyewe siioni, ngoja niangalie nirudishie tu hela yake.
Unazingua.
Sasa niachie hivyo unanishikaje hivyo mimi?
Fasta mwanangu, nipe hela yangu hapo.
Kiangalie.
Poa, vipi vipi vipi?
Sasa kama hela mimi narudisha.
Ah, shwari.
Hela yenyewe
Urudishe wewe una hela hapo mzee? Wewe una hela ushapigwa.
Kapigwa na nani?
Huyu mwana kaangusha barazani kwake. Uongo?
nilikuwa nimelala tu sijajua nilivyoangusha angusha maana yake ndo najua.
Umelala kibao. Mimi natoka zangu narudi Misele. Mimi kwa macho yangu namuona yule bwana anachukua anakufokoa. Kama ulikuwa na vichenji, si yule cha pombe nani? Kamote sijui Kamote.
Yule Kamote yule.
Eh.
Oh, jamaa kumbe unatushauri vitu vya maana, kumbe mwizi.
Sio na washauri.
Oya mwanangu nisikilize
Sasa
Wewe mwizi hapo akiniuza.
mwanangu. Oya, oya.
Ah. Wewe mwenye mwizi.
kuibiwa tu.
Nachukua sheria mkononi. Nachukua sheria.
Mbebe nenda
Sasa nani
Oya mwanangu sikiliza mwanangu.
naye. Mwizi.
Weka vipi, nenda naye tu, nenda naye tu, nenda naye tu.
Wewe mwizi wewe, mbebe tu nenda naye.
Kwa dakika hizi hapa hela yule bwana sasa hivi ubanda.
Hapa banda mpaka banda. Mtaa mpaka mtaa mpaka tumpate mdogo wako.
atakuwa kula
Eh, mkande huyo.
Eh. Ah.
Unatushauri vitu vya maana, kumbe wewe mwizi mwizi tutapeli wewe.
Kipara hicho.
Pang'ang'a eh. Wewe mtu gani wewe?
Unatengeneza mpaka kiwalaza.
Ana amekaa hapa anatushauri vitu vya maana eti leo tafuteni hela, kumbe tapeli tapeli. Utushauri chochote mbwa tu wewe.
Tai yenyewe mchongo mbwa.
Pang'ang'a wewe. Babu zako.
Hamna wewe, hamna, mimi nadaiwa ndugu yangu, mimi nadaiwa hela.
Nini kwa shida nini hapa?
Oya nisikize mwanangu. Umesikia? Nakupangilia. Huyu mshikaji huyu kaja nyumbani. Alipokuja nyumbani kamuuzia shemeji yake simu hii. Hii simu nzima hii. Eh? Alafu mshikaji alipotoka kuuza simu kaja kulala, wewe ukaenda ukamfukua. Kweli sio kweli?
Nani? Na mimi sijaiba.
Oya mwanangu, toa ushahidi mwanangu.
Yaani iko hivi. Huyu kipindi anaiba, mimi nilikuwa namuona yeye alikuwa anioni.
Hakuoni.
Yaani mimi nilinyuti. Nikaa naangalia mchezo. Bwana kaangusha, kaangalia kuna huko akaanza kwenye mfuko wa suti. Kachomoa. Kwenye suruali, kachomoa, kazama sijui kwenye nini. Yaani mpaka funguo kaiba huyu.
Wewe na watakupakatwa, si ndio?
Mimi wewe unipakate mimi?
Watakupakatwa.
Kwa hiyo nakusema hujaiba.
Sijaiba.
Wewe hela kwenda kwa Makitoi umeipataje? Hela ya kuingia kwa Makitoi leo umeipata wapi?
Wewe umeniona wakati namtia ndole?
Ndio, kwa macho haya mawili. Yaani nimekuona kwa macho mawili.
Unaniangalia nini? Kamote wewe unaniibia mimi wewe. Kama tunakuuliza wewe unaniibia mimi hapa hela ya watu unatoa.
Kweli mimi kweli nimempiga ndole bwana Kipara hapa. Macho mekundu kama kenge. Sawa. Lakini sasa hiyo hela nilochukua hiyo 20,000 20,000 nimewapa wale mademu niliwakuta napiga na mvinyo. Alafu 10,000 ndio tumekunywa pale. Kwa hiyo sina shilingi 100.
Kamote. Kamote unanywa pombe hela yangu, Kamote unanywa pombe hela yangu.
Hapa nimebaki na makalio tu.
Kamote, mimi nakwambia hela utarudisha.
Wewe unazingua. Oya, vua nguo mwanangu.
Unaambiwa uvue nguo.
Vua babu. Vueni wote.
Mimi vua huyu.
Vua babu. Wewe vipi wewe?
Vua wewe.
Na wewe sio peke yake, na wewe mwanangu.
Usinipige.
Sikupige nini? Umeambiwa uvue nguo, wewe ndio umekula hela.
Vua babu.
Mimi nimekula hiyo hela. Wewe ndio umekula. Kenge nini wewe? Hapo umelewa na tutaonana nyumbani.
Wewe. Naomba. Wewe vipi mwanangu? Shika wife. Na kofia hiyo. Vua shati mwanangu. Vua shati.
Mimi vua shati.
Eh.
Unauliza nini? Vua huko. Ah, navua blaza.
Haya, ngoja nivue.
Vua haraka haraka na wewe sasa.
Sawa, nivue.
Mambo.
Le monde part en couille. Non.
Allah. Allah. Allah.